Ilivyo ada, mtazamaji, ni kwamba mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti huwezi ukaukosa. Karibu sasa kwenye Darubini Kamili. Naitwa Boni Musambi
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter mbashara at KBCchannel1, at Sarafin_Robi
na at Boni Musambi bila shaka.
Na mtazamaji, tukianza ni kwa serikali sasa inawasaka Wakenya 100,000 ambao hawajapokea dozi ya pili ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Kupitia mfumo wa kunakili utoaji chanjo, Wizara ya Afya imetambua wale wanaopuuza ujumbe wa kupata dozi ya pili ya chanjo hiyo.
Na wataalamu wa afya wanaonya kuwa kutopata dozi ya pili ya chanjo dhidi ya COVID-19 ni hatari kwa maisha ya mhusika.
Wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Afya imetishia kutwaa leseni za vituo vya afya na maafisa wanaoshirikiana na walaghai kuuza chanjo dhidi ya Korona.
Kufikia sasa Wakenya 800,000 wamepata dozi ya pili ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kati ya dozi milioni 2.8 zilizotolewa. Hata hivyo, Wizara ya Afya imetambua watu kadhaa ambao hawajapata dozi ya pili ya chanjo hiyo licha ya kupokea ujumbe kutoka kwa wizara hiyo.
About 100,000 people by the time we began the second dose have not received their second dose. And what we'll be doing is through the Chanjo system, we are going to be getting alerts on anybody who has defaulted, and we are going to work with community health workers to reach to those that are going to be defaulting.
Wizara ya Afya imesema watu wengi wanajitokeza kupata chanjo kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi.
Currently, our problem is not people who are refusing or don't want to take vaccines. Our problem is having sufficient vaccines for those who are willing. You can see queues of people all over the country who are looking for vaccines.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema Kenya inatafakari kuidhinisha matumizi ya chanjo nyingine za kukabiliana na makali ya COVID-19 huku ikionya dhidi ya uuzaji wa chanjo hizo.
Any facility that will not account for doses issued will not be issued with any more vaccine doses and will be delisted. At the same time, any private facility that will be involved in any impropriety will be deregistered with immediate effect.
Dr. Willis Akhwale ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 amesema serikali imewekeza vilivyo kwenye mfumo na nguvu kazi kuhakikisha shughuli ya utoaji chanjo haitatiziki wakati huu ambapo watu wengi wanajitokeza kupata chanjo hiyo.
We are increasing our vaccination posts gradually from 800 to 3,000 towards the end of the year. That would therefore mean people can easily access vaccines in facilities close to them.
It has come to our notice that some politicians have begun to politicize the vaccination process for their own political gains. This is not only immoral, but unacceptable and very disturbing. This has the potential of endangering the lives of our people and the public in general.